Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Rest in peace, in God you trust, na hata see you again ni maneno yaliyochukua nafasi hii leo. Leo ni tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2018. Ni pigo kwa taifa la Uganda na Afrika Mashariki. Simanzi, huzuni imetanda. Mwanamuziki kutokea nchini Uganda Moses Ssekibogo aka Mowzey Radio wa kundi la Radio and Weasel la Good Life la nchini Uganda amefariki dunia hii leo. Sababu za kifo chake inaelezwa, Radio alikuwa amelazwa hospitali kwa takriban wiki mbili sasa, akivunjika shingo na fuvu la kichwa baada ya kuanguka wakati akigombana na mlinzi wa ukumbi mmoja wa starehe jijini Kampala, Uganda. Rais wa Uganda Yoweri Museveni hapo jana siku ya tarehe 31 mwezi wa kwanza aliguswa sana na kuugua kwa Radio na kutoa milioni 30 kwa ajili ya matibabu ya msanii huyo, na pia kulikuwa kuna maombi maalum yaliyokuwa yameandaliwa kwa ajili ya kumwombea ambayo yatarajiwa kufanyika Februari 4 mwaka huu katika kanisa la Light the World, kwa maana siku ya Jumapili wiki hii. Sanaa itamkumbuka sana Radio kwa kazi zake mbalimbali, ikiwepo ile kazi yake ya mwisho kwa maana ya wimbo wa pamoja na West ilikuwa ni tarehe 14 Novemba mwaka 2017, ngoma inaitwa Dan wakimshirikisha Lonsville kutokea Afrika ya Kusini. Imefanya vizuri sana, ni miongoni mwa ngoma ambazo zitaendelea kukumbukwa. Mastaa mbalimbali wamempost Radio kwenye akaunti zao mbalimbali za mitandao ya kijamii kuonesha hisia za kuguswa kumpoteza nguli wa staili ya muziki wa R&B. Miongoni mwa wasanii kutokea nchini Tanzania ni star wa muziki Diamond Platnumz ameposti picha ya Radio na kuandika caption Rest in Paradise Legend. Rais wa Uganda Yoweri Museveni kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter ameguswa na msiba huo na kutweet maneno yafuatayo: Have been told about the ultimate death of musician Moses Ssekibogo aka Mowzey Radio. I have only recently made a financial contribution towards his treatment and hope I would get better. He was a talented young person with a great future ahead of him. May her rest in peace. Akiwa na maana ya nilikuwa na mchango wa kifedha tu juu ya matibabu yake na nilikuwa na matumaini kwamba angepona. Alikuwa na umri mdogo, mwenye ujuzi, aliye na uzuri mkubwa mbele yake. Hebu pumzika kwa amani. Mashabiki wa muziki na wadau mbalimbali kutokea nchini Uganda muda huu tunavyozungumza wamefika katika hospitali ambapo mwili wa marehemu upo kwa ajili ya kufahamu kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea. Hivyo sote hatuna budi kusema Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi. Amen. Kwa mengi zaidi endelea kutazama Mwendokasi TV.